Wewe mke wangu, nisamehe. Kweli kweli mimi nimekukosea. Kweli mimi ndo sababisho la matatizo yako yote. Najua nimekosea wapi, ndio maana nimekuja kwako. Nisamehe Najat, nisamehe. Kumbuka mke wangu tulipotoka mimi na wewe. Naomba unisamehe, nimekosa.
Sikia. Kati ya watu ambao hawapaswi kupewa hata sekunde moja kusikilizwa ni mbwa wewe. Ni mbwa wewe. Ungekuwa na hata na chembe ya huruma, ungekuwa ushakuja toka mapema. Kwenu ni wapi? Ni mbali kusema kwamba ushindwe kufika hapa? Sio mbali, lakini nimeteseka na mtoto. Nanyanyasika mimi. Nakosa kula. Unataka nikajiuze? Unataka nikamtupe huyo mtoto? Au lengo lako lilikuwa ni lipi?
Hapana Najat. Mimi nimefanya yote yale. Najua sababu kwa nini nimefanya vile Najat. Japo wewe hujui mimi nimefanya vile kwa sababu gani. Sio kama inaniuma, inaniuma sana. Yaani inaniuma mimi kufanya hichi ambacho nilichokifanya. Samehe mke wangu.
Najua umefanya vile kwa sababu ukapata wanawake wengine wazuri, wenye mishepu mama, ambao wanaweza sio mimi sigogo nikilala kitandani. Sasa sikiza nikwambie. Naomba unyanyuke hapo na uondoke, na ninakuchukia. Kati ya wote ambao nawachukia, wewe ni namba moja. Sikutaki, nakuchukia na sitaki nikuone. Ondoka.
Najat mke wangu, kweli hivi kweli leo? Kweli nilichokifanya najuta. Najat. Najat mke wangu.
Chozi langu la unyonge lanifanya nazima zima moyo.
Mganga.
Niambie.
Nimekuja kwako nina matatizo.
Una shida gani?
Shida yangu, naomba mke wangu arudi nyumbani. Yaani naomba unifanyie dawa ili mradi mke wangu arudi nyumbani mwenyewe.
Labda nikwambie kitu. Wataka arudi kwako tena?
Ndio.
Watakani arudi tena nyuma? Hilo lawezekana. Na nikikutazama naona kabisa baba una upwilu. Yaani umekonda, umekuwa mweusi wa upwilu baba, upwilu unakondesha. Asikwambie mtu eh. Mimi naelewa hivyo vitu. Na kwa hiyo umesema kabisa wataka tu baadaye akupigie simu na useme leo kaanza kuniita baby, si wanielewa? Sasa basi nikutoe hofu. Mimi nitakupa dawa. Hiyo dawa yeye mwenyewe atakutafuta, atawaza. Akiwaza atasema jamani, yule Shalom Mwaga nimelimuisi, yani mwagie mwagie, unanielewa? Ha, sasa hakuna shida. Mimi nitakupa dawa. Hiyo dawa hiyo nitakupa, lakini kwa ninavyoona utakuwa utimizi. Nitapiga mwenyewe tu hiyo dawa. Unanielewa?
Nimekuelewa.
Alafu anakataje samboi kama wewe, yani ana roho mbaya. Hebu kwa sogea, sogea kwanza na sogea. Ah, ana udevu mzuri. Mashallah, nasikia la mie. Nishike hapa kidogo. Shika, usiogope mali yako babu. Shika baba. Ah, basi nakwambia nimesikia kusisimuka mwili wote unasikia. Nasikia bwilu bwilu. Sasa nikwambie kitu. Hakuna shida, unaweza ukaenda. Mimi nishamaliza kazi.
Sawa.
Mimi ndo binti Kilindo.
Basi sawa.
Ila usifukuze kunguru tu.
Haya.
Hakuna shida. Ah, sina mbambamba mwanajini mie sina mbambamba. Sina mbambamba mwanajini mie sina mbamba.
Chozi langu la unyonge lanifanya nazima zima moyo.
Ha? Eh, hapa. Wewe tena.
Nimetoka kuuza mboga.
Unasemaje wewe?
Nimetoka kuuza mboga mboga huko mtaani.
Yaani wewe dada huna shukrani wewe. Umundani ushakulanja?
Wifi. Hamna kitu ambacho ukijui. Na hakuna mtu yote ambaye anakusikia kusema kwamba kusema ukweli atakuja kuongea kitu. Unajua mahitaji gani ambayo unayakosa.
Yaani kweli nimeamini wewe dada huna shukrani. Kakako anajitahidi humu ndani, unakula vitu vizuri. Alafu tena unaenda kuuza mboga, unamwaibisha kakako. Unataka nini?
Wifi. Lengo langu sio kutafuta mabwana, ni kukidhi mahitaji ya mwanangu.
Mimi naishi maisha ya shida. Basi mwanangu anapata hata kijuisi, ninunulie hata nguo mpya. Hiyo ndo maana yangu halisi. Na ndio maana nikaamua bora nizunguke mtaani, asubuhi niuze mboga mboga, mchana nije nifanye kazi za nyumbani.
Acha visingizio. Sema naenda kuuza mboga nipate mabwana.
Inshallah.
Angalia sura yake kama kisigino. Sasa ukitaka kuingia humu ndani, ilo libeseni lako ukatupe huko ndo uingie humu ndani.
Chozi langu la unyonge lanifanya nazima zima moyo.
Yaani nasemaje? Huyu leo akirudi leo kazi anayo.
Mimi nishakuzoea. Kila siku kazi anayo, kazi anayo. Cha kuendelea humu ndani hamna.
Ah. Ushazoea kazi ya ndani, sasa kazi ya nje utaiona. Wewe muda wote hiyo hela kutuma, muda gani? Muda wote maduka yamefungwa. Kimbembe.
Kaka. Nilipomtuma kutuma pesa. Nilipa shilingi 2000.
Bei gani?
Hiyo akunipa 30. Akaniambia kwamba nikajazie. Nikaongezea pesa nyingine mimi. Sasa nilipokuwa naenda kule, kuna mganga kaniambia atanipa pesa niende kwake. Amenibaka.
Unasemaje? Yaani pesa yangu 30,000 umeenda kuonga alafu umeenda hapo. Sasa nasemaje leo unaondoka. Kachukua mabegi yake, huyu leo anaondoka. Leo hapo unaondoka. Nishakwambia leo hapo unaondoka. Wewe leo hapo uondoke, uondoke, uondoke kabisa. Hakuna cha msamaha hapa.
Najat. Najat. Jamani, ndugu zangu, umeona unyama unaofanyika? Hamuoni huyu mtu jamani anamfanyia unyama huyu bibi?
Wewe yanakuhusu nini? Na umefuata nini hapa eh?
Tulia, wewe tulia. Ingia ndani tukayamalize.
Mwende wapi?
Nakwambia tulia.
Kaka, ukitaka usalama zaidi, ingia ndani.
Nyinyi mko mnasemaje? Mnaambia tuingie ndani.
Wewe sikiliza. Tulie hivyo hivyo ulevo. Mimi ni askari kanzu. Na hii kesi nimeipeleleza kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo hapa mlipo mko chini ya ulinzi. Sijui unanielewa?
Tumefanya kosa gani?
Nimekuja na wanasheria hapa. Wataelezea kila kitu.
Usinyelele kuja siku ile.
Unanikumbuka? Kumbe unanikumbuka vizuri. Na unanikumbuka pia niliyokuambia. Sasa mwisho wako ushafika. Niliwaambia unaishi kama maadui. Ulinifukuza hapa kwa dharau.
Hebu mke wangu ngoja mimi niende chooni kwanza.
Wewe tulia.
Eh?
Kaa chini hapa.
Niende chooni.
Subiri kaa hapo, upo chini ya sheria. Upo chini ya ulinzi.
Nimefanya kosa gani?
Hivi Najat, ili swali nakuuliza leo ni mara ya pili. Huyu ni ndugu yako kweli?
Ndio. Huyo ni kakaangu.
Mimi ni kakake. Mimi ni kakake.
Hapana. Najat, huyu sio kaka yako.
Sio kakaangu?
Ndio.
Kivipi?
Huyu aliokotwa na wazazi wako. Kuna siku tulikaa na mamako, babako akatokea na huyu kibuyu. Tena akiwa mchafu mchafu. Ina maana huyu amelelewa na wazazi wako, lakini huyu sio kaka yako kabisa.
Inabidi unieleze kuhusu mgeni.
Mke wangu, ni story ndefu sana. Kipindi nimetoka kazini, nikakutana naye huyo, akawa anaombaomba.
Mjomba.
Naam.
Shikamoo.
Mara ya jambo.
Jana naomba nisaidie chochote ulichonacho, hata hela nikununue chakula.
Ndio maana kuanzia jana hujala.
Ndio.
Na wazazi wako wako wapi?
Wamefariki.
Wamefariki?
Ndio.
Unaitwa nani bwana?
Kibuyu.
Kibuyu. Na unaishi wapi?
Sina pa kuishi, popote pale nilipofika nalala.
Kwa maana ni mtoto wa mtaani, si ndio?
Ndio.
Mdogo wangu, nikumbe kitu. Tunaweza kuondoka wote nyumbani.
Ndio.
Ah. Sio hivyo.
Mume wangu. Lakini angalia usije kuwa umeleta jambazi au mtoto labda ametumwa na majambazi, maana watoto siku hizi wanajidai ni ombaomba, lakini kumbe sio ombaomba, wametumwa, wako kazini. Mume wangu.
Hivi yaani kama angekuwa labda ni mtu mbaya huyo, na hivi alivyo, na make sense kweli?
Basi sawa mume wangu, mimi nimempokea, tutamlea kwa pamoja.
Alafu kitu kingine sasa, tunaona kwa mfano sasa mtoto wa kiume, yaani kama Mwenyezi Mungu tu. Sasa hivi Najati tayari kashapata kaka wa kucheza naye. Mimi ndio nimeona tu nimchukue nije naye.
Basi Najati atapata wa kucheza naye. Sawa, haina shida mume wangu.
Najati,
Mimi nakuita.
njoo. Alafu Najati sasa nifanye unione, si ndio? Nimekuletea kaka, umemwona? Ba, mke. Kwa mke wangu.
Haina shida mume wangu. Basi nafikiri nikamrudishe huyu mtoto apate kubadilisha nguo zake. Shoga yangu. Ndio shoga yangu. Haya, shemeji.
Naam.
Mimi naondoka.
Haya poa.
Haya, karibu siku nyingine shoga yangu. Haya, asante.
Usimsikilize huyo mwongo.
Najati, mimi sio muongo. Huyu alihusika kuwaua wazazi wako wote wawili.
Eh?
Hii ni hati ya nyumba hii.
Hapana. Hayana ukweli.
Jamani wanasheria. Wanasheria. Kuna kitu nataka niwaambie hamkifahamu. Kwanza mimi ni mzazi mwenzie Najati. Sawa. Ni baba wa mtoto. Nilikuja hapa kumfuatilia Najati na damu yangu. Ila huyu bwana Alinitolea vitisho na mpaka kunipiga alinipiga. Mimi nilisikia kila kitu. Najati anapata shida. Najati anafanyishwa kazi mpaka saa 6 usiku. Kweli jamani, hii ni haki kweli jamani?
Una ushahidi gani?
Tulia kaka. Tulia.
Una ushahidi gani?
Naomba samahani kaka. Naomba samahani. Jamani, Najati kateseka. Anaposema yule mama inaweza ikawa sawa kwa mateso aliyokuwa anayapata hapa huyo bibie.
Hata mimi nimelithibitisha hilo ndugu yangu. Mwanasheria, hapo ni kweli imehakikishwa hiyo.
Hii ni hati. Na ni kweli jina lipo la huyu binti. Lakini wewe ni muongo sana. Sisi tumekuona kwa macho yetu unamfanyia unyama dada yako. Hata kama sio dada yako, umekaa kwao. Uone aibu we baba?
Sasa hapo naitia kuwakamata. Sawa? Kukamata wewe na mambo yako yote. Kwa hiyo hapo ulipo upo chini ya ulinzi. Sijui unanielewa?
Hapana askari, sio kibuyu tu, hata huyu mkewe pia anahusika. Tena huyu aliniambia kabisa nimtafutie wahuni waje kumkamata huyu dada wa mbaki.
Wewe kweli kabisa.
Wapi nimekutuma? Ni kweli, unanituma siku tulikaa na
Hao ndio waongo.
Kimya.
Simama,
huyo ni nyani sasa. Twende mfuate mwanao. Twende.
Chukua na huyo dada huyo. Nyanyuka hapo.
Acha kuogopa. Wakati unafanya maafa ulikuwa uogopi. Basi basi. Basi.
Sana.
Au mengine ataenda kuogopa huko.
Subira yavuta heri, najua, ila uongo kwenye kweli unajitenga, unajua. Subira yavuta heri, najua, uongo kwenye ukweli unajitenga, unajua. Soka mimi sipate maumivu naumia, ila navumilia, najua binadamu ndivyo tulivyo. Ninapotafuta utulivu ndo maana nabaki natulia. So kama siumii, nahisi kama moyo wangu nazima. Haya maumivu mivu yananikuta mimi kwa yale na.